La shirikisho. Mwaka juzi kuna timu yetu moja ya Tanzania ilishiriki fainali na mwaka huu pia tuna timu nyingine Simba Sports Club imefikia hatua ya fainali. Kwa hiyo tukasema nasi kama Watanzania wazawa tuonyeshe uzalendo wetu katika kuiunga mkono juhudi serikali katika kukuza michezo, kwani tunapofanya hivyo tunaisaidia, tunaona jinsi gani tumepanda katika ranking za CAF kitaifa, lakini hata vilabu vyetu vimeonyesha juhudi na vimepanda. Specifically Simba nafikiri sasa hivi kuna nafasi ya 4 katika ranking za CAF. Hii sio ndogo. Kwa hiyo nasi tumeona ni vizuri tukaunga mkono hilo. Tunapofanya hivyo pia au tunapofikia mafanikio hayo, nchi yetu inaonekana zaidi na tunaweza kuivutia zaidi katika swala la utalii. Tumeona pia juhudi zinazofanywa na TFF ambapo tumeweza kuona kuna mafanikio pia makubwa katika timu zetu za vijana na timu za wanawake katika mashindano mbalimbali ya kimataifa. Basi tunawakaribisha wote kama ambavyo msemaji hapa ametoka kuzungumza, ameeleza utaratibu wa kushiriki. Ninaamini wengi tutajitahidi tuweze kwa uwezo wetu kwenda kushiriki na kuonyesha support yetu kwa Simba Sports Club. Sisi kama Azania Bank pia tunawakaribisha mtufuatilie katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ili muweze kuona ni nini ambacho au ni vitu gani ambavyo tumeandaa katika kuhanikiza zaidi au katika kuhamasisha zaidi kuelekea au kuchochea katika ushindi wa Simba katika mchezo huo. Nimalizie kwa kusema karibuni sana Azania Bank muweze kupata huduma zilizo bora, lakini pia kupata bidhaa zilizo bora bora zaidi. Karibuni sana na msemaji, niwatakie kila laheri.
Asante sana.
Tunaamini kwamba tutakwenda kuchukua mwali Zanzibar.
Asante sana. Asante sana.
Asanteni sana wanahabari.
Nashukuru sana kaka, na technically Azania mtakuwa mmeingia kwenye historia ya kushirikiana na Simba kwenye kuchukua ubingwa. Yaani miaka mingi baadaye, wakati tunazungumzia ubingwa wa Simba wa 2025, Azania pia atakuwa anatajwa humo ndani yake kwamba ameshiriki kuisaidia Simba kuipa ubingwa. Ndugu zanguni, kabla sijaruhusu maswali, mmeshakata matangazo Azam? Bado tupo live eh? Kwa hiyo tuendelee kujimwaya mwaya. Ndio raha ya Azam TV. Technically ni TV yetu hii Azam TV. Simba na Azam ni ndugu zanguni, kwenye wakati tunatangaza mechi mwanzoni tuliweka wazi sare yetu ya kuvaa siku ya mechi. Msimamo wetu unabaki ni ule ule. Kila mwana Simba atakayekuja uwanjani tarehe 25 aje amevaa jezi nyekundu. Tunasisitiza tena, kila mwana Simba atakayekuja uwanjani aje amevaa jezi nyekundu siku hiyo. Na hili ningependa kuwakumbusha tena zaidi wa Zanzibar, usije na jezi yako ya timu ya taifa, njoo na jezi njoo na jezi nyekundu ya Simba Sports Club. Kama huna nyekundu ya Simba, vaa nyekundu yoyote ile, ili mradi nyekundu. Tunataka rangi siku hiyo iwe ni moja tu, iwe ni rangi nyekundu. Lakini kwenye tiketi niwahimize na kuwasisitiza ndugu zangu, tununue tiketi mapema. Tiketi 15,000 ni chache mno kwa mechi ya fainali. Na jambo moja tutajaribu kulifanya ili binafsi tunalichukua, jaribu kuzungumza na makampuni ambayo yanasafirisha watu kwenda Zanzibar, Watupunguzie nauli walau kidogo, ili wanasimba tupate tahfifu ya kwenda Zanzibar. Na wale ambao wana vyumba, wana mahoteli Zanzibar, msipandishe bei. Acheni bei ile ile ili wanasimba waweze kuafford na kuja kwa wingi siku hiyo. Na kama kuna mtu yuko Zanzibar ana nyumba yake, ana apartment yake, ana hoteli yake, anataka wanasimba wafikie kwa bei nzuri, basi tuwasiliane. Mimi nitalitoa hilo tangazo bure kwenye kurasa zangu za kijamii, wanasimba waende wafikie hapo, lakini bei iwe reasonable. Tunataka watu wapate unafuu wa kwenda kumuona mnyama anachukua ubingwa wa Afrika. Na ndugu zanguni niwaambie, mwaka huu tumeingia fainali, haitajirudia tena kama mwaka 93. Yaani tusubiri miaka mingine 30 kuingia fainali. Tumeingia fainali mwaka huu, tunataka haya yawe ndiyo maisha yetu. Kama tulivyoingia robo fainali, hayo yakawa ndiyo maisha yetu kwa miaka 7 mfululizo, tukawa tu tunacheza robo fainali, na kwenye fainali tunataka hivyo hivyo kila mwaka tuwe tunacheza robo, tuwe tunacheza nusu, tuwe kumradhi, nani ananichezea huyo? Kila mwaka tuwe tunacheza fainali, na hilo linaweze, mnaweze msiniamini hivi sasa, lakini tulivyoingia robo fainali ya kwanza mkasema fluke, mwaka huu Simba toboi, mwaka uliofuata Simba kaingia tena robo fainali, na baada hapo ikawa ni robo fainali, robo fainali, robo fainali mpaka hivi sasa. Na sasa tumeingia fainali. Tukitoka hapa, kituo kinachofuata mwakani tukiwa hai ni fainali tena, mwaka unaokuja ni fainali tena. Hiyo ndiyo standard yetu tunaiset Simba Sports Club. Sasa nipokee maswali ndugu zanguni, tupate manne hivi, baada hapo tuagane. Ehe,
Naam, kwa majina naitwa Ali Thabit.
ndiyo Alithabit.